Tumefika tena mpenzi mtazamaji, tumekuja kumpata tena kijana yetu Tony B bado amekumbatia mti wa avocado. Amesema akipata soko ya avocado ndio itakuwa sawa, na niko na wageni wake hapa, tutawauliza maswali haya. Changamoto ni gani, Tony B?
Changamoto ni mingi sana. Vile nilianza ilionekana rahisi, lakini vile siku zinaenda bado kuna ugumu. Kama jana mvua ilinyesha, bado kukakuwa na upepo, avocado ikatoka juu ikanipiga hapa kwa utosi, lakini nikajikaza nikaendelea kusimama.
Ay, vibaya sana ndugu yangu. Unaona je avocado bana, avocado inakuja inatoka juu juu hajapata soko, avocado inatoka juu inamgonga. Unaona ni vizuri?
Hiyo si vizuri. Kwanza ameshinda njaa siku 2 saa ya kuli.
Sasa changamoto ni gani ambayo nyinyi mnapata hapa kukumletea chakula?
Shida ni yani tunaharibu pesa mingi sana ku transport kuja na kwenda.
Sasa so far nyinyi mmetumia pesa ngapi kuleta chakula? Naona unaleta chakula, changamoto ni zipi?
Ndugu yangu bana, pesa tumetumia tumekopa, lakini huyu jamaa hataki kukula. Baridi nitaka kutuulia hapa, sijui alikuwa amekunywa nini ama amevuta nini, hatujui. Huyu jamaa ako na shida gani sasa? Tuelewe, ujue mtuambie kwa sasa hivi.
Na wewe kwa hizi changamoto ambazo unapitia, ulikuja kufanya hii challenge kwa sababu ya pesa ama unataka chakula?
Hata utosi bado hajapona, lakini najikaza. Yeah.
Sasa uko bado uko mgonjwa?
Ah, unajua inakuanga na regea regea, nilijikaza tu.
Haya, sasa mpenzi mtazamaji, Kufanya juu ya pesa.
Juu ya pesa. Sikufanya juu ya pesa.
Ah, ndugu yako anakuambia hapa juu ya nini?
Ulifanya juu ya nini?
Wale bana, utatoka hapa bana.
Mpenzi mtazamaji ameachilia mti, amebreak wale.
Toka bana. Cut.
Ona.
Wazima.